Mtazamaji wa Global TV, asante sana kwa wewe ambaye unakuwa sambamba na sisi kupitia Global Online TV. Na leo tupo hapa katika wilaya ya Kisarawe. Kama unavyofahamu, tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2018, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alifanya uteuzi wa wakuu wa mikoa, makatibu tawala katika nchi yetu hii. Lakini pia kama unavyofahamu, hapa hapa katika wilaya ya Kisarawe alimteua Jokate Mwegelo kuwa mkuu wa wilaya, na tumepata nafasi ya kuzungumza na katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe na atazungumza mengi kuhusiana na wilaya hii.
Kisarawe ni wilaya yenye amani, yenye upendo, yenye ushikamano. Ninaamini Mwenyezi Mungu anatupenda zaidi, ndio maana ameendelea kutufanya tuendelee wana Kisarawe kuwa katika hali ya utulivu na amani na uchapakazi kiujumla. Karibuni sana.
Asante, tunashukuru. Kwanza kabisa hongereni kwa kupata uteuzi mpya.
Asante sana, tunashukuru Mheshimiwa Rais ameendelea kutuamini wana Kisarawe na ameendelea kutupenda zaidi. Lakini kwa namna moja ama nyingine, mimi binafsi ninafurahi sana kwa sababu aliyekuwa mkuu wangu wa wilaya Mheshimiwa Happiness William Seneda, ambaye mimi kama katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe ndiye mshauri wake mkuu katika nyanja mbalimbali, na Mheshimiwa Rais amemwamini zaidi, amempeleka yeye akawa katibu tawala wa mkoa wa Iringa. Kwa la kwanza hilo nafurahi kwamba naonekana ni kweli nilimshauri vizuri mimi kama mshauri wake, ndio maana amefanya vizuri mpaka Mheshimiwa Rais amemuona na kumpandisha cheo kikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa hilo ninapongeza. Kwa hiyo ninaamini hata Mheshimiwa Jokate pia naye, kwa sababu atakuwa ni bosi wangu kama ambavyo alikuwa bosi wangu Mheshimiwa Happiness William Seneda, na Mheshimiwa Jokate naye atakuwa bosi wangu. Kwa hiyo ninaamini pia nitamshauri vile vile kama nilivyomshauri mtangulizi wake ambaye mpaka sasa amepata cheo kikubwa zaidi na ameniminiwa, manake inaonekana alipita katika mikono salama, ambao mimi nafurahi sana kwa kuona hilo. Lakini nafurahi Mheshimiwa Rais kuendelea kuniamini, lakini pia kuendelea kuwaamini vijana, na mpaka sasa amemleta kijana mwingine ambaye pia hata Mheshimiwa Happiness William Seneda ni kijana na tumeishi naye hapa na matunda tumeyaona. Kwa mimi nafurahi sana.
Naona jinsi gani katibu tawala amepokea taarifa hii kwa furaha zaidi, kwa sababu umeelezea kwa furaha zaidi. Lakini pia kwa upande wako, kwa sababu umesema ulikuwa mshauri wa BAP kipindi alivyokuwa mkuu wa wilaya, lakini hapa sasa hivi umeletewa pia Jokate. Kwa upande wako ungependa vipaumbele vipi ambavyo Jokate aanze navyo?
Hapa mheshimiwa, mimi kwanza sio kwamba nilikuwa na mshauri tu kama yani inatokea kumshauri, hapana. Mimi ni kazi yangu, yani katika majukumu yangu ya kazi mojawapo la kwanza ni kumshauri mheshimiwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo naye Jokate lazima nimshauri, na ninaamini kwa sababu ushauri wangu ni mzuri umeweza kumvusha Mheshimiwa Happiness William Seneda kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa. Kwa hiyo na huyu naamini nitaishi naye kama majukumu yangu ya kazi ambavyo yananitaka. Cha kwanza kwa Mheshimiwa Jokate ambacho nitamshauri aanze nacho ni masuala ya utalii. Katika wilaya yetu ya Kisarawe tuna maeneo mengi ya utalii katika msitu wetu wa Pugu, msitu wa Kazimzumbwi, lakini sisi ndio wilaya pekee ambayo ina msitu, ina hifadhi ya taifa ya Selous, ambayo mtu kutoka Dar es Salaam kufika Selous ni kilomita chache kama 92 tu. Kwa hiyo ninaamini Mheshimiwa Jokate atakapofika nitamuelezea vivutio vya utalii vilivyopo. Kwa hiyo ninaamini na yeye atatumia utaalamu wake, atatumia fani zake ili kuhakikisha kwamba sasa watalii wanakuwepo wa kutosha katika wilaya yetu ya Kisarawe, lakini pia wanapita katika njia hii ya Kisarawe Maneromango mpaka kufika Selous, ambapo ninaamini kwa mzunguko huo tutaweza kupata fedha nyingi za kigeni, lakini watu pia tutapata ajira, tutajenga mahoteli. Lakini hilo swala tayari Mheshimiwa Seneda alikuwa amelianza na alihakikisha, kapigania kuhakikisha kwamba njia sasa inapitika muda wote kwa mwaka kutoka Dar es Salaam kupitia Kisarawe kwenda hifadhi ya Selous. Kwa hicho ndio kipaumbele changu cha kwanza ambacho nitamshauri, lakini pia nitamwambia faida zake za kuwepo hifadhi hiyo na yeye, kwa sababu mimi ninajua kwamba ni mtu ambaye ana exposure kubwa. Kwa hiyo hivi vitu kama hivyo yeye anaweza kavimudu kirahisi zaidi.
Tunaweza tukasonga mbele. Lakini cha pili, nitamshauri kwamba tunatakiwa tuhimize katika uzalishaji wa zao la korosho katika wilaya yetu ya Kisarawe. Zao la korosho linastawi sana. Zao la korosho ni zao ambalo ni zao la biashara, lina fedha nyingi, zinaletea fedha nyingi sana wananchi wetu. Lakini kuna kipindi miaka ya nyuma kidogo wananchi walianza kukata nalo tamaa kwa sababu soko halikuwa la uhakika. Lakini kwa sasa soko ni la uhakika chini ya serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli, soko ni la uhakika. Kwa hiyo cha msingi ni kuhamasisha. Mheshimiwa Seneda alishaanza kuhamasisha na mpaka sasa korosho iko vizuri. Kwa hiyo naye akifika nitamshauri kwamba tuendelee na njia ile ile ambayo Mheshimiwa Seneda aliendelea nayo, kuendelea kuhamasisha wananchi waweze kulima korosho, lakini pamoja na muhogo. Ni mazao ambayo katika wilaya yetu ya Kisarawe yanastawi vizuri mno, yanahitaji hamasa, na hamasa tayari Mheshimiwa Seneda pamoja na kamati ya ulinzi na usalama wa wilaya tumekuwa tukifanya hamasa. Kwa hiyo naye naamini akifika hapa hilo nalo ni jambo ambalo Mheshimiwa Jokate anatakiwa alitie maanani na alifanyie kazi.
Vipaumbele ambavyo umevitoa ni utalii, lakini pia kwa swala la korosho mara ya pili. Sijasikia hapo kwa upande wa elimu.
Elimu ni kitu ambacho kipo kila siku. Yaani elimu haimuhitaji Mheshimiwa mkuu wa wilaya aweze kuhamasisha masuala ya elimu. Sisi katika majamii hizi masuala ya elimu ni kitu ambacho tunaimba wimbo watu wote. Yaani hatuhitaji mheshimiwa tu mkuu wa wilaya azungumze kuhusiana na elimu ndio tuwe na mwamko. Ni jambo ambalo ni la kwetu wote, uwe mtoto, uwe baba, uwe nani. Kwa hilo ni jambo ambalo sisi katika wilaya yetu ya Kisarawe, awe ni mbunge, awe nani, ni jambo ambalo tunalizungumza kila siku. Kwa hiyo naye atakapofika hapa ili jambo atalikuta na kuliendeleza. Ndio maana nikatoa vipaumbele ambavyo vinahitaji msukumo wa kiongozi fulani. Ndio maana nikakwambia kuhusiana na masuala ya utalii, kwa exposure aliyonayo anaweza kazungumza na kuvutia watalii kirahisi wakafika. Tofauti na ukanichukua mimi ama ukamchukua mtendaji wa kata au mtendaji wa kijiji ukaambia kwamba sasa wewe kwa sababu hiki kijiji chako ndo kiko karibu na Selous, kwa hiyo tusaidie sasa kuhamasisha ili tuweze kupata watalii, kitu ambacho ni kigumu. Ndo, lakini masuala ya elimu kule kule katika ngazi zetu za vijiji, mtendaji wa kijiji yupo, mwenyekiti wa kijiji yupo, wote wanafanya hilo swala. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni la kwetu wote. Lakini sasa zile kipaumbele ambacho mtu anaweza kukisimamia ukakibeba kimoja kimoja ambacho tunategemea mtu fulani akikifanya hiki tutavuka, ndio masuala kama haya.
Okay. Na wilaya yako ina kata 17 ambazo ni
17. Tuna kata ya hapa hapa mjini ambayo ni Kisarawe, tuna kata ya Kiluvya, tuna kata ya Kizimzumbwi, tuna kata ya Masaki, tuna kata ya Msimbu, tuna kata ya Kibuta, tuna kata ya Maneromango, tuna kata ya Kifuru, tuna kata ya hapana, kata hiki kijiji Kifuru ni kijiji ambacho tuna kata ya Marumbo, ndio tuna kata ya Mzenga, tuna kata ya Vihingo, tuna kata ya Mafizi, tuna kata ya Chore, tuna kata ya Malui, tuna kata ya Kurui, tuna kata ya Vikumburu.
Okay. Katika kata hizo 17, kabla ya kupewa ukuu wa wilaya, Jokate alikuwa katibu wa hamasa na chipukizi wa UVCCM, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, si ndio? Kwa upande wako unahisi Jokate ataweza kuzimudu zile kata 17 na kuzitendea kabisa maendeleo mazuri?
Mheshimiwa Jokate alikuwa ni katibu wa uenezi na hamasa na chipukizi katika Umoja wa Vijana wa CCM Taifa. Sasa unapozungumzia alikuwa ni mtu wa hamasa katika taifa zima ambalo lina vijiji vingi, kata nyingi, pamoja na wilaya na mikoa. Aliweza kumudu, hawezi kushindwa kumudu katika Katika kata 17 katika wilaya moja, na tayari mtu ambaye ameshapitia kwenye masuala ya hamasa, maendeleo katika ngazi hizi za waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, ni ngazi ambazo zinahitaji hamasa kwa wananchi. Kwa hiyo ni jambo ambalo yeye kwake halitakuwa geni. Tayari alishafanya hamasa huku ambapo alikuwa anatumikia mara ya kwanza kwenye chama. Kwa huku sasa anakuja kwenye hamasa zingine ambazo ni hamasa za kilimo, hamasa za utalii, hamasa za elimu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni virahisi sana kwake. Ni mimi naamini kwanza, yani ni vitu ambavyo havitakuwa vigeni, kwa sababu huku hahitaji kwamba lazima aingie maabara, aingie labda kwenye mechanics. Hapana, ni vitu ambavyo vinahitaji utashi, vinahitaji encouragement. Unawahamasisha watu, unawatia moyo, ndio watu wanakwenda hivyo. Kwenye ukuu wa wilaya hawatumii nguvu. Unasoma saikolojia ya wananchi, wananchi wanahitaji nini, unaweza kuhamasisha. Na jamii yetu hii ni watu ambao ukiwahamasisha kufanya jambo fulani wanafanya. Kwa mfano mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye kwa sasa anakwenda kuhudumu katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Iringa, alianzisha hapa ujenzi wa kituo cha polisi kikubwa cha wilaya. Ametumia hamasa yake tu, amehamasisha wananchi na wananchi wanajenga mpaka saizi kituo kinaendelea vizuri, kituo kikubwa kabisa cha wilaya chenye hadhi ya wilaya. Kwa hiyo mimi naamini na Mheshimiwa Jokate haya na mambo na atayakuta huku, kwa hiyo na atatumia kipawa chake kuweza kufanya haya mambo yaende.
Okay. Kwa upande mwingine tumeona Rais John Pombe Magufuli akiteua sana vijana. Kama unavyoona mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ni Paul Makonda, ni kijana yule, Arusha Mrisho Gambo, lakini pia aliyekuwa mkuu wa wilaya Kinondoni Ally Hapi amepelekwa Iringa na kuwa mkuu wa mkoa. Na pia tumeona mkuu wa wilaya sasa amepewa Jokate. Unahisi ni kwa nini Rais John Pombe Magufuli anateua sana vijana ili waweze kutenda kazi?
Wewe mwenyewe mpaka hata mimi unayenihoji unanihoji mimi na cheo cha ukatibu tawala wa wilaya, bado ni kijana, lakini umeona hata jinsi ya kunifikia mimi ili uweze kufanya interview na mimi, umeona urahisi ambao umeupata kwa sababu mimi mwenyewe ni kijana. Kwa hiyo ni mtu ambaye ninaweza kufikiri kiharaka, lakini pia ninapunguza hizi changamoto za bureaucracy kwamba nikamuone kwanza fulani, kamuone fulani, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Haya ndo mambo anayoyaona Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli, kupunguza muda mwingine huu rasimu, protokali nyingi ambao muda mwingine wananchi wanaona kama ni kero. Kwa anatuteua kwa sababu kwanza anatuamini, lakini pia tunamrahisishia kazi kwa sababu tunafanya kazi katika kasi ile ambayo yeye anaitaka. Mimi hata saizi ukiniambia kwamba ninahitajika saa 8 ya usiku, kuna mifugo imeingia kwenye mashamba ya watu, mimi nitampigia simu UCD tunakwenda. Kwa hiyo sihitaji mimi kwamba tuonane mpaka kesho au kesho kutwa, hapana, ni muda huo huo ninaweza kufanya jambo lolote ambalo liko ndani ya uwezo wangu, lakini naweza nikaitikia wito muda wowote ambao bosi wangu ataniagiza bila kufuata wewe mara leo sijui kwa kuna nini mara nyingine. Hiyo naona mimi ndio ambao Mheshimiwa Rais ametuamini hivyo.
Okay, tumeona umegusia swala la mifugo hapo. Katika wilaya yako kuna kero au matatizo ya mifugo?
Sisi katika kero ni hiyo, wafugaji ni wengi sana katika maeneo yetu, na wafugaji waliopo katika maeneo yetu ni wale ambao hawajaingia katika vijiji katika utaratibu wa uingiaji katika vijiji unaokubalika. Ni wafugaji ambao tunaita ni wafugaji wavamizi ambao wamevamia katika maeneo yetu, na ninaamini Mheshimiwa Jokate atakapoapishwa na kuingia ofisini hatachukua siku mbili kabla hatujaenda kwenye operation ya kwenda kuwaondoa wafugaji walioingia kwenye vijiji bila kufuata utaratibu. Na sio kila mfugaji aliyopo katika wilaya yetu au katika vijiji vyetu anatakiwa kuondoka, hapana. Wapo waliofuata utaratibu, wamekubalika na wanaishi katika vijiji vyetu. Lakini kuna wengine ambao wanakuja sasa ndio wanaleta vurugu, ni wale ambao wameingia kiholela na kinyume cha taratibu ambazo zimewekwa katika vijiji vyetu, lakini katika halmashauri yetu.
Okay, na hapo ndo nagusa swala la migogoro ya ardhi katika wilaya yako.
Migogoro ya ardhi sisi hapa ile ya sio mikubwa, Ya kwamba mtu kamuuzia shamba mara mbili, au kuna mtu katapeliwa shamba lake, ni migogoro michache. Migogoro mikubwa ni kwamba mfugaji amelisha ng'ombe wake kwenye eneo la mkulima, kwenye mazao ya mkulima. Hayo hilo ndio migogoro ipo ambayo ni kila siku tunaipata. Lakini ile ambayo inapatikana maeneo kama ya Dar es Salaam kwamba mtu kauza mara mbili shamba huko, hapa ni migogoro michache. Migogoro yetu mikubwa sisi, hata ukiona kuna vurugu zimetokea, ujue hiyo vurugu ni kati ya mfugaji na mkulima. Na mara nyingi wafugaji wamekuwa sana wakiwaonea wakulima kwa sababu wengi wao wafugaji hawana makazi ya kudumu. Kwa hiyo anahama leo, akileta vurugu hapa anahamia Rufiji, akileta Rufiji anaenda Kibiti, Kibiti anaenda Bagamoyo, kwa anakuwa hana makazi maalum. Lakini mkulima yeye anakuwepo muda wote katika maeneo hayo. Hayo ndio tatizo ambalo Mheshimiwa hata Jokate atakapofika, ninaamini sio ndani ya siku tatu tayari atakuwa ameshaingia field na yeye ameshaenda kujionea uhali halisia wa migogoro hiyo, kwa sababu ni migogoro ambayo atakuwa anapigiwa simu kila siku, kwa sababu wafugaji ni wengi sana katika maeneo yetu.
Okay, kabla ya Jokate alikuwepo, kwa upande wenu mlikuwa mshawahi kufanya utaratibu au kufuatilia au kumetatua kwa asilimia ngapi migogoro hii?
Hii migogoro tunafanya operation za kutosha nyingi. Tunafanya za kutosha ambazo kwanza tunafanya operation kutokana na kama kuna tukio limefanyika, lakini pia huwa tunafanya operation tu, tunapanga bana, katika mwezi huu tunaenda kuondoa wafugaji waliovamia katika maeneo ya, lakini pia tumeshawaandikia notes wafugaji wote wavamizi ambao wamevamia katika maeneo ambayo hayajapangwa katika matumizi bora ya ardhi ambayo yanaruhusu kuwepo na maeneo ya malisho. Tumeshawaandikia notes kwamba waondoke. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hizi, tukienda kwenye operation, tukimkamata huyo mtu tunamfikisha mahakamani mara moja, kwa sababu tayari tulishamwandikia notice ya kwamba aondoke katika maeneo yetu. Lakini tumekuwa na kamati pia za usuluhishi kati ya wafugaji na wakulima. Hatutumii tu nguvu ya kwenda kukamata mwingine, tumeamua kuunda kamati ambazo kamati zinakuwa na wafugaji na wakulima. Kwa hiyo muda mwingine wakulima na wafugaji wakipata tatizo huko wanamaliza kwenye kamati. Sio lazima utupigie sisi huku simu wilayani au uende kwenye kata au kwenye kijiji. Kamati ile ile inaweza kumaliza. Jamani, kwa hasara hii inatakiwa nilipe 200,000 au 300,000. Kwa hiyo kamati inamaliza yenyewe. Hizo ndo hatua ambazo tumezichukua na mpaka sasa tumetuliza hali kidogo. Lakini hiyo hali huwa inatulia kwa muda na baadaye inakuja kutokana na hawa watu wana move. Yaani leo inawezekana wametulia kwa sababu tumewafanyia operation, wako Bagamoyo. Wakiondolewa Bagamoyo watakuja tena hapa, hali inakuwa vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila siku tunakuwa tunatoa elimu, lakini pia tunajitahidi sana kusimamia hawa wafugaji wawe na uongozi. Uongozi wao ambao tunajua kama kuna jambo limetokea tunambana kiongozi, na yule kiongozi anaweza kuamudu watu na akawapa elimu.
Ni jambo gani ambalo unaweza kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli?
Kitu ambacho kwanza ninaweza kumwambia Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli ni kwamba kwanza tunashukuru kwa kuendelea kutuamini sisi vijana, lakini pia mimi binafsi nashukuru kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya wa kwangu wa kwanza ambaye kwa sasa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa, ninashukuru kwamba ninawezekana nilimshauri vizuri, ndio maana alifanya kazi katika weledi na Mheshimiwa Rais akamuona akaamua kumpandisha cheo. Kwa mimi langu ni kwamba nashukuru kwa kuendelea kutuamini vijana, lakini na sisi hatutamwangusha. Tutaendelea kuwa bunifu, lakini tutaendelea kuchapa kazi kama vile ambavyo amekuwa akituamini kama vijana katika nyanja mbalimbali, na sisi tunaamini hatutamwangusha.
Naam, mtazamaji wa Global TV, asante kwa wewe ambaye ulikuwa sambamba na sisi kupitia Global Online TV. Na hapa kama unavyoona ni jengo hili la mkuu wa wilaya wa Kisarawe. Nazungumzia mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo. Kama ulivyofahamu aliteuliwa hiyo tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka 2018 kuwa mkuu wa wilaya hii. Na kama unavyofahamu, umepata kumsikia katibu tawala wa wilaya hii amezungumza, amepokeaje uteuzi huo, amezungumza changamoto, matatizo na vitu vingi. Endelea kuwa nasi na endelea kusubscribe channel yetu. Jina langu ni Peter George.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Shule ya Msangani Sekondari yenye namba za usajili S1133
Ni shule ya bweni kwa wavulana na wasichana kidato cha kwanza mpaka sita. Ipo kata ya Msangani, Kibaha kwa Matias, mkoani Pwani, kilomita 6 kutoka barabara kuu Dar es Salaam Morogoro. Kwa sasa inawatangazia na kupokea wanafunzi wa kidato cha tano kwa mwaka wa masomo 2018 2019 kwa wale wenye sifa zinazokubalika.
ni katika kombinesheni au tahasusi za HGE, EGM, HGL, EKA na HGK. Shule ipo kwenye mazingira tulivu na rafiki kitaaluma, imezungukwa na uoto wa asili na ina uzio. Ina walimu wazuri wenye sifa na uzoefu wa kutosha. Ina viwanja vizuri vya michezo na vya kisasa, huduma bora za afya, chakula bora na cha kutosha, malezi mazuri ya kimwili na kiroho kwa watoto. Ada zetu ni nafuu kabisa, unalipa kwa awamu. Wahi sasa, fomu zinapatikana shuleni Msangani, Riki Hotel, Mnazi Mmoja, Dar es Salaam, Msimbazi Center, Dar es Salaam, Mwanza soko kuu, duka namba 27 na Palace Hotel Arusha.
Wote mnakaribishwa.
Msangani Secondary School, learn to excel.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers.